Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa anna ma'ahum bimannihi wa karamihi wa judihi wa fadlihi innahu jawadun karim. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, jazallahu sheikhana Aba Umair hafidhahu Allahu ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe shekhe wetu kwa muhadhara huu wa kutuzindua sisi vijana wadogo wadogo na mambo mingi ambayo tulikuwa tumeghafilika nayo, mengine tunayafanya kwa kuwa hatuyajui au tunayajua, lakini ile taifu min shaitan imetuvaa na imetugusa, basi tukawa ni wenye kughafilika na mambo kama hayo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaj'ala kalamahu fi mizani hasanatihi yawm al-qiyamah yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika muhadhara huu unaendelea, nilijua tu kama nitaitwa hapa, na ndio maana wakati muhadhara unaanza ilipotaja nukta tu ya kwanza na ya pili, basi mimi nikaleta kichwani ya kwamba as-sahib as-su, rafiki mbaya. Nikasema nikiamboni kitaaliki nitaweka taaliki hii, lakini mwisho nikaona as-sahib sahib, nikasema taaliki yangu nishapokonywa. Lakini nilipotaja athari ya Muadh pia nikaweka akilini ile athari ya Abdullah bin Mas'ud, kaifa bikum idha labisatkum fitna yarbu fiha as-saghiru wa yarhamu fiha al-kabir. Lakini mara ghafla nayo ikatajwa, ikawa alhamdulillah nimeokoka. Lakini ndugu zangu Waislamu, mimi naogopa kuendelea kusema kwa kuwa jana hapa nilikuwa mimi nikaongea nikazidisha kidogo, watu wakaniangalia vibaya, lakini nitaongea kidogo tu katika sababu ambazo zinapelekea vile vile vijana sisi kuharibika na kupotoka ni kuwa hatumchi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyoyo zetu kuna uchache wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine tukiwa mbele za watu tunaonesha wazi kwamba tunamuogopa Allah na tunajichunga, lakini mtu akiwa peke yake huwa anakhalifu ile dhahiri yake akiwa mbele za watu. Lakini kuna wengine akiwa peke yake na akiwa dhahiri ni sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea wale ambao wana sifa ya kumwogopa yeye, attaqwa, anasema innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Aya iko wazi ya kwamba wale ambao wanamcha Allah na kumwogopa wakipatwa wao na taif minash shaitan, kama vile ghadhab au mtu akakurubia kuyafanya madhambi, kuna jambo likamteteresha kidogo hivi, basi ima wakati analifanya au kabla ya kulifanya, tadhakkaru, anakumbuka adhabu ya Allah, anakumbuka makatazo ya Allah, fa idha hum mubsirun. Ghafla tu utamuona huyo ameshaepuka na ashayaona kama haya siyo haya, haya si ya haki, anayawacha. Kwa nini? Taqwa. Allah akamjalia furqanan, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni kutofautisha, mtakuwa mnajua haya ndiyo ya haki, haya siyo ya haki, haya ni ya batil. Ish taqwa. Sa ule uchache wa kumuogopa Allah ndani ya nyoyo zetu pia ni sababu miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi vijana wingi kupotea na njia ya sawa. Ndugu zangu Waislamu, mimi sitakurefusha, lakini pia sababu nyingine atashabbuh bilkufari alfujar, na hili liko wazi kabisa, kujifananisha vijana wa Kiislamu na kufar na watu waovu. Wangapi katika vijana leo ukiwaangalia ati yeye anampenda msanii fulani mpaka fulana yake akaandika jina la msanii au la mchezaji fulani. Na usije ukashangaa wewe Muislamu kusikia hayo maneno yaliyosemwa na huyo kafir Messi. Pamoja na hivyo Hawa vijana ukamkuta ameposti mwenyewe ameandika, kijana wa Kiislamu anasema lau ningekuwa mimi si Muislamu na muamini Allah peke yake. Kijana anasema wazi wazi tena katika wasaili hizo anaeneza, ningekuwa mimi si Muislamu basi hakuna ambaye ningemwabudu isipokuwa Messi, ningemwabudu peke yake, nisingemwabudu mwingine isipokuwa mimi Muislamu tu. Muislamu mwingine anasema lau ningekuwa ni msichana basi nisingeolewa isipokuwa nani? Anasema yeye, si mimi Yeye anasema hivyo. Sasa haya mambo yani imefikia hivyo kwa nini? Atashabuhu bil kufar, yani namna tunavyojifananisha na makafiri. Leo tu, kwani wangapi mmeona katika Waislamu tayari nao ashavaa viguo vyake eti anaelekea Pirates kusherehekea nini? Waqalu ittakhadha Allahu walada, pia anasherehekea hilo. Hili ni katika jambo ambalo hasa upande wa wanawake, upande wa wanawake kusema kweli ndio tumeanguka kabisa, watoto wetu wa kike. Akimuona mwanamke fulani kafir au fajira, yani kafir au fajira, amevaa vazi fulani, basi atalazimisha naye avae kama vile. Amejitia vipodozi fulani, atalazimisha lazima ajitie vipodozi vile. Amechonga nyusi kidogo hivi, na yeye pia atachonga nyusi. Na haelewi maskini kwamba ukichonga nyusi kisha wanatia rangi hivi, asiombe hiyo rangi mtoke, kisha ukutane naye usiku gizani hivi ghafla, utazani bunju, utamkimbia na utaogopa. Allahu almusta'an. Kuna baadhi ya wanawake sasa hivi wamezoea kuigiza wasiokuwa Waislamu, vijana wadogo tu, tena mpaka wengine watu wazima, ashazeeka ati bado ataka awe mweupe tu, awe mweupe tu. Ushazeeka, ushazeeka. Sasa utampata mwanamke ashaolewa maskini, tena bado anajipiga piga sijui nini zile, anajitia eti awe mweupe kwa kuwa anajigiza kama vile mtu fulani. Ashaolewa, mbona unafanya hivyo? Nataka kujipendezesha kwa mke wangu, kwa mume wangu. Huyo mume wako alipokuoa, alipokupenda, alipokuona mara ya kwanza, hukuwa hivyo, mbona alikuoa? Hukuwa hivyo. Tena ukimwona mke wako yuko hivyo, ukiingia ambia, wewe nani wewe? Mbona sikujui? Mimi sikujui wewe, mimi namjua yule labda ndugu yako, wewe ni kama bunju. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki kurefusha muda. Jana pia nimerefusha muda kama hivi wakati natoa tambihi hapa kuhusiana na jambo la Christmas. Baadhi ya watu wakaniangalia vibaya, lakini hata ukiniangalia vibaya kama tambihi nitatoa tu. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah kesho biidhnillah ta'ala muhadhara utaendelea kama kawaida. Kesho biidhnillah ta'ala muhadhara utaendelea, na Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la khairi kwa ushirikiano huu wa kuja kuhudhuria muhadhara huu, na kwa hakika tumepata faida nyingi kutoka kwa shekhe wetu barakallahu fihi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama baraka ala abdihi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.